Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hadithi iliyopokewa iko kwenye Sahihi Muslim, an Abi Bakrata Nufai ibn al-Harith an an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema qal inna az-zamana qad istadara ka hay'atihi yawma khalaqa Allahu samawati wal ard. Hizi siku zishazunguka kama vile vile namna alivyoziumba Mwenyezi Mungu zizunguke zenda vile vile Mungu akashazipangia. Hujawahi kuona hata siku moja kuna era system Jumamosi iruka ikuja Jumapili. Hujawahi hata siku moja ikatokea mistake, au mara ukaona Ijumaa hii imekuja half day. Vile vile saa zile zile, nyakati zile zile, jua ni lile lile, mwezi ni ule ule. Hujawahi kuona kupotea system au ukaona mwezi ikifika 15 full moon inakuja end of the month. Haijawahi. Kila full moon inakuja katikati ya mwezi, mwezi 15, mwezi 15, mwezi 13, 14, 15 ndio full moon. Haijawahi. Sasa Mwenyezi Mungu, Mtume sallallahu alayhi wasallam atuambia inna zamana qad istadara ka hayatihi yawma khalaqa Allahu samawati wal ardh. Zama yani siku, masaa yamezunguka kama mpangilio ule ule. Na Mwenyezi Mungu kitambo alikwambia inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahran fi kitabillah, idadi ya miezi katika Qur'ani ni miezi 12. Yauma khalaqa samawati wal ardh. Hii idadi haikutengezwa baada ya kuja wengine. Kuanzia Mungu alipoumba aliumba miezi itakuwa ni 12 kuanzia Mungu alipoumba. Na ndio ukaona hikma ya Mwenyezi Mungu, amejalia mambo yake iende kwa siku zake, ili wewe ujue kila kitu katika siku za mwaka. Kuna miaka sisi Ramadhani twaifunga siku za joto, kuna miaka Ramadhani sisi twaifunga siku za baridi. Wewe angalia wazungu, wazungu kila siku Januari kwa baridi, lakini la kwa miezi ya Mwenyezi Mungu huwezi kunena mfungo sita kila siku baridi. Siku zafanya nini? Za tembea, za badilika, sio zile siku za kizungu zimewekwa zimestick. Wewe kila Januari baridi, wewe kila Januari baridi, wewe kila Januari baridi. Na baridi ikija siku si zake, kwambia si siku za baridi. Kwa Mwenyezi Mungu hakuna hayo. Juzi sisi hapa kumenyesha mivua mpaka leo haina jina ile mvua, mpaka leo haijulikani ya msimu gani. Nini Mungu atakwambia usinipangie, mimi ndio napanga. Nyinyi mna lazima mvua lazima ije mwezi fulani, si siku za mivua. Watu wamepanga kujenga, Mungu akaleta maji ya kisawasawa, si mchezo, mpaka mabarabara yakatukuliwa. Kama barabara haya, kama bomba la maji la nyumbani likipasuka huvunja. Haya, Mungu akaleta bomba lake sasa, haribu haribu barabara ambazo kwamba zaweza kuvumilia pia zikashindwa. Yote haya Mwenyezi Mungu atuonesha kwamba mimi ndio nipangao, si nyinyi. Msinipangie, msiingilie mipango yangu mkasema mivua lazima ije siku fulani, jua lazima liwe siku fulani. Mvua haijawahi kutokea. Mvua yanyesha na joto ndio kali. Kawaida kukija mvua huwa kuna baridi, lakini mvua hii ndio jua kali zaidi. Yaani we mvua sikia na feni lazunguka, yashindana sasa. We ukiongeza sauti ya feni na sauti ya mvua yaongezeka, na ili kwa kawaida ikinyesha mvua feni lifungwa. Subhanallah. Twasoma nini? Twasoma kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye mpangilio wa kila kitu, ndiye anayepanga kila kitu. Usikae wewe ukaangalia mipangilio ya siku, mipangilio ya fulani au matangazo ya fulani na fulani na alani. Hawatangazi ila watu wakishakuporomokewa sema twawatahadharisha waliokuwa kwenye miporomoko waondoke. Mlikuwa wapi mpaka maporomoko yameporomokea? Mujue Mungu hamumtangazii, mutatangaza, mutajaribu, lakini uhakika anayejua ni yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa Mwenyezi Mungu asema miezi kwa mpangilio wake yeye ni miezi 12, lakini minha arba'atun hurum, katika hiyo miezi 12 kuna minne ni miezi mitakatifu. Nini maana miezi mitakatifu? Yani mazuri yanazidi, ukifanya zuri lolote lazidi. Yani ukijikurubisha kwa Mwenyezi Mungu, kwa maana Lugha ya kikwetu ni miezi ofa ni nyingi za kukuweka karibu na Mwenyezi Mungu. Kadhalika hatari miezi kama hiyo, ukifanya mabaya ni hatari zaidi. Au kwa lugha nyingine, sisi tumezoea kila mwaka huwa kuna msamaha wa rais kwa wafungwa, si ndio? Sasa wale wafungwa huwa watarajia ikifika ile wakati wa msamaha jina lake angalau lifanye nini? Lipelekwe. Na kupelekwa si huja, laweza likapelekwa lisisomwe, likasomwe. Sasa kila mmoja kwa dini yake, Mungu ajalie na mimi nipate msamaha wa rais. Sasa mfano huu Mwenyezi Mungu atuambia kuna miezi mimi natoa misamaha sana, lakini je, wewe wataka una msamaha? Je, waona wewe uko kwenye jela ya madhambi? Wajua matatizo tulionayo sisi, wacheni niwaambie ukweli, ni kwa sisi hatujihisi kwamba tuna madhambi. Jambo la msamaha, jambo la kusamehewa madhambi, mimi nawaambia haya nina experience. Ni nadira mtu akuulize ustadhi, vipi nitaepukana na madhambi? Lakini vipi ustadhi, maisha yangu yatakuwa mazuri? Yaani yeye shida yake maisha mabaya, lakini madhambi si mabaya. Hakuna anayekuuliza anataka kuepukana na dhambi, vipi ataishi asiwe na dhambi? Vipi dhambi kwake yeye itakuwa ni janga baya sana. Ustadhi, vipi naweza kuepukana na hasad? Nimeanza kibiashara lakini naona mambo hasad zanifuata. Haisemi vipi nitaepukana na madhambi, nimeanza biashara lakini naona nina madhambi. Yaani mtu sisi kwetu akipatikana na jambo lolote, kwanza fikra yake ni hasad. Hasemi fikra yangu kwamba mimi hile yalonipata, wama asabatkum min musibatin fabima kasabat aidikum, chochote kinachowapata ambacho chafaa kuitwa ni msiba, tatizo. Hakuna tatizo lolote ila ni jambo mmelichuma nyinyi wenyewe kwa mikono yenu. Lakini pengine mtu aweza akijikaa akafikiria, mimi sijakosea Mungu. Yeye haoni kumdharau mtu ni makosa, hata kumtizama kwa jicho la stihizai ni kosa, lakini yeye halihesabu, yaona kosa, mimi sijala mali ya haramu. Lakini humsengenyi mtu wewe, humdharau mtu wewe, humdhani mtu mabaya wewe, haya si makosa, haya si madhambi. Lakini kuna madhambi sisi tunahesabu ni mpaka mtu mathalan ameua, amelala na mke wa mtu, amefanya liwati, homosexual, lakini Mungu atatusamehe, lakini fulani bwana, Mungu mpaka kwenye Qur'ani akaiteremsha aya, wala yaghtab ba'dukum ba'dha, msisengenyane. Angalia mpaka kwa Qur'ani, usisengenye. Kusengenya ni vibaya. Nikupe kwa kidogo tu kusengenya. Kusengenya ni kusambaza. Ndio maana kusambaza. Sisi wengine wewe watia pesa kwenye simu yako ukasema usiniwekee kwa M-Pesa, nafuliza. Ukiweka utafanya nini? Ukiweka utafanya nini? Nyinyi ndio mfanyao, mimi sijui, niambieni. Kuna watu tukuwafuliza. Sema bana utuokoe na mtihani. Kuna watu tukuwafuliza. Ajuaye asema, hatutamwambia ni yeye alofanya. Mtu tukuwafuliza. Ukitaka kumwekea pesa kwambia usiniwekee kwa M-Pesa, ukiniwekea atafanya nini? Si kwa wewe watuma automatic, ukiweka wao wafanya nini? Wakati ndio kusengenya. Automatic ukiswali yakatwa ile sala. Yenda kwa yule msengenya. Ndio maana kusengenya. Kusengenya ndio fuliza. Fuliza kwenye pesa, sengenya kwenye thawabu. Si ni ujinga huo? Wewe umemsengenya mtu, umekuja kwenye swala ya Ijumaa waswali vizuri tena kwa khushu. Leo kumbe umefuliza. Umefuliza. Hatari. Sasa hii miezi ni miezi ya ofa. Mungu akwambia miezi kama hii, sikiliza. Minha arba'atun hurum. Dhalika ad-dinul qayyim. Elewa dini iliyokuwa sawa ni hiyo kwamba miezi ni 12 na katika miezi 12 kuna minne ni special. Je, kuna maombi fulani katika miezi kama hii? Fala tadhlimu fihinna anfusakum. Wajua Mwenyezi Mungu atuambia fala tadhlimu fihinna anfusakum, msidhulumu katika hii miezi minne nafsi yako mwenyewe. Hakuna kitu kibaya kama mtu kujifanyia mabaya yeye mwenyewe. Maana huyo amesala ule mwisho hata yeye mwenyewe kumbe sal amezidi.